What's up guys, and welcome back again to my channel. So today nataka kuonesha ile video ambao ule Salma alikuwa beating up to his husband, alafu sasa babake akakuja ku intervene, umeona? Hebu angalieni video. Sasa hapa ndo ilianza akimpigia mamake simu.
Hi, how are you, Salma?
Not good. Mama, you free today? You come for me.
Oh, where are you okay, Salma?
No, I'm not okay.
Oh, I'm so sorry. What's up? What's up?
I just asked for breakfast and I was slapped twice.
No, no, that is very bad.
And I didn't have money. And I just picked him in the morning and I've been telling him the kids are hungry. The kids are hungry. So I shouted at him.
Can I come for you?
Yeah, just come for me. I'm tired. I'm tired, Mom.
Hold on, hold on. I'm on my way. That is very bad. Amekuslap kwa nini? I'm on my way. Be strong, be strong, dear.
Alafu sasa Sonko hapa ndo anaenda akamkuta sasa.
Kwa nini unapiga mtoto?
Sitampiga ile
Hiyo amefura. Kuja pande hiyo kuja. Kuja pande hiyo kuja.
Umenipiga man, you slapped me twice na sikuwa hata na ubaya.
Umefurisha mdomo mtoto wangu amekukosea nini?
Nikakuuliza tu, I was asking for breakfast only. Sikuwa ubaya ukanipiga.
Watoto na kusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi tukikupiga sasa utasikiaje?
Utasikia vibaya.
Oh, security wangu wako na kifua na nguvu kukushinda.
Utanipiga.
Ah, wewe acha.
Oya Daudi.
Wacha ujinga wewe.
Oya Mutua, ni nini? Simsikize ile vitu mnaambiwa.
Hapana, wacheni. Kuna watoto hapa, wacha.
Oda ni moja na oda ni ya boss.
Follow my orders. Don't be violent. Mbona unipigia mtoto?
I'm sorry, sir.
Na kulipia watoto wako school fees, na kulipia rent, na kulipia chakula, shopping nawafanyia, kila kitu kupiga.
Sema I'm sorry.
Why are you beating my daughter?
Nimekosea.
Uko na nguvu kumshinda. Why are you beating my daughter?
Hata nimetoka, nimekuja, nimekaa nimekuja kukaa peke yangu nihisi mko
Nimwache mwishi kama bibi na bwana. Unampikia nini? Na si mara ya kwanza ona umefurisha mdomo.
mbele ya Mungu. Nimegusa bahati mbaya na nimekosea.
No, so I'm going to report this case to the police. Kama yeye report, me I report it.
I'm sorry.
Because tutakuja kudulia mtoto. Na kwa mtoto wangu pia ametakuua.
Siwezi muua, siwezi, nampenda sana, tumekosana kidogo, tumekosana kidogo boss.
So si kukosana kidogo.
Kidogo.
Yeye amepikia mama yake akilia.
Are you free today? You come for me.
Wait, where are you okay, Salma?
Shule na kulipia watoto wako, chakula na kufanyia, rent na kulipia. Why is slapping my daughter?
I'm sorry.
Unataka tudili na wewe sasa hivi?
Please.
You want to deal with you now?
I'm sorry. I'm sorry.
Be strong. Wacha nijitayarishe.
I'm sorry.
Ukimpiga tena, and I'm going to take this video viral. Ukimpiga tena,
Okay. Take it up to you.
unamwonea, unamwona akiwa peke yake.
Tumekosana tu ile tu bibi na bwana.
Then si mkosana na mdomo. Kwa nini? Kwa nini unapiga hii order? What is this? What is this kwa mdomo? What is this? Hebu mjiso sogeza kamera hapo. What is this? What is this? What is this?
I'm sorry, Solomon. Nimekosea.
Wacha nisikie tena.
Nimekosea, I'm sorry.
Wacha nisikie umenigusia mtoto tena. Siku utamuua hata mimi nitakuua.
I'm sorry. Sitamgusa tena.
Nimekwambia hivyo. Umempiga sana. Hizi madeni zote ni zako.
Sita. I'm sorry. I'm sorry, Solomon.
Hizi madeni zote ni zako. Kama mko na shida, si mnajua nyumbani, mnajua mama ako wapi. Wewe unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
I'm sorry.
Unanipigia mtoto kwa nini wewe? Hii kifua yote unapiga mtoto mdogo kwa nini?
Nimekuja mpaka kujifungia.
Unapiga bibi yako kwa nini?
Nimekuja kujifungia ndani.
Wewe sisi tukipiga mabibi sisi.
Ah.
Kwa nini unapiga bibi yako?
Pole sana. Sorry. Sorry.
Tunajua biashara zako ziko chini. Rent nimekulipia. Watoto nakusomeshea. Shopping nawafanyia. Kila kitu nakufanyia. Nini unanipigia mtoto? Unanipigia mtoto kwa nini?
Naomba msamaha.
Unanipigia mtoto nini wewe?
Naomba msamaha.
What do you want? You go to mom for the time being.
Let me just stay ama yeye atupatie break. Anaweza tupatia break.
Bila anakuja kusumbua. Twende kwa nyumba, atulie. Mtulie, atakuja huko na wazazi wake. You pack your things down. Atakuja kutuambia maneno huko.
Because utatuumiza mtoto, sisi tutakuumiza.
Sitamuuliza.
Sasa ni kujizuia tu, unajizuia. Hapana, kuna watoto, wachana na yeye. Wachana na yeye, please, wachana na yeye. Akona watoto, wataka watoto waone hii drama.
Sawa sawa.
Wachana, for now just wachana na yeye. Wewe tuchukue mtoto tuende nyumbani. Ukifikiria kuna bibi utakuja nyumbani na wazazi yako. But next time, my friend, next time unatumia mkono wako kupiga mtoto wangu, I'll deal with you.
I will not There will never be next time.
Nawe piga mtoto wangu tena.
No, sir.
Ni wani tu nakupatia kwa sasa. Sikugusi next time. Next time touch my daughter again. Utajua uzazi, uchungu ya mzazi ni nini wewe. Sasa kuna watoto, sitaki kukosea. But I'm giving you the last warning.
Sorry.
Umenipiga mtoto over 10 times.
No.
Nimekupatia, msiguse, tokeni. Hata mbele nyuma yenu. Tension. Tunajua uko hata sisi tunakuwa chini saa zingine. Hata sisi ukosa pesa. Kwani kukosa pesa inamaanisha upige mtu?
Oh, makosa.
Funga mlango. Ukijisikia umefanya makosa utakuja nyumbani na wazazi yako. Funga mtu asiingie kwa sababu kichwa hapo. Hiyo gari utaleta mali kupiga rangi. Uko na shida gani? Steady. Utakuja nayo kwa ofisi Monday. Utafanya hivi, gari nimekununulia, nyumba na kulipia rent. Eh. Ah, lakini si mara ya kwanza, so wewe utakuja. Utakuja nyumbani. Sawa. Ukisikia umekosa kuja na wazazi wako nyumbani. Department inaendelea inaitwa Gender Violence Recovery Center.
And after that akampeleka hospitali, as you can see here.
Imeshock. Na si ati sina uwezo wa kupeleka my daughter Nairobi Hospital ama Aga Khan ama kumweka kwa ndege ende South Africa ama any other hospital in India ama London. No. But nilipoona vile iko, kaenda kusema pale police station imepigiwa mtoto, kaambiwa hapana, siku hizi enda tu Nairobi Women. Bad, my friends.
Na kusema kule alikuwa amebruzwa vibaya sana.
Nyinyi marafiki zangu wa mama na vijana, internal injury ni mbaya sana. Inaua. Unaweza kuwa na internal bleeding, unaweza kuwa na dislocation mahali, eh? Ni mbaya sana. Hata unaweza kuwa na clot bila kujua. Unaona? Hii ni kitu nawaambia ya leo 16th mwezi wa 11 2025. Unaona hiyo tarehe maskani? Kuconfirm whether kuna internal injury, eh? Na hii kitu nimesema si ati ya Sonko peke yake. This is free even for those who cannot afford. Those who cannot afford. Ni kitu ya bure bure. Eh. Kwa hivyo ukiumizwa na chali yako, bwana yako, nani wako, enda hapo Nairobi Women. Any branch of Nairobi Women Hospital. Free everything. Yes.
So niambieni guys, what do you think? Yaani wewe unalipiwa kila kitu, watoto wako wanasomeshwa, yani kila kitu, na bado unapiga, yani unapiga mtu ambaye babake anakusomeshea bwana. Hebu guys niambieni hapo kwa comment, what do you think?